Mwenyewe ti wa kwanza, ti wa pili, ti wa tatu, ti. Kesho kutwa msiba, kuna mtu amekufa chini. Kesho kutwa kuna mtu amekufa chini. Kesho kutwa kuna mtu amekufa chini. Huku amekufa, kule amekufa. Ndio hao, ndio hao wanaokutesa. Amina, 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 amina. Hebu pokea macho ya rohoni kwa jina la Yesu. Pokea macho ya rohoni kwa jina la Yesu. Wajue wachawi wa maisha yako, waliovaa sura bandia, waliovaa maumbo bandia, waliovaa mili bandia. Pokea macho ya rohoni kwa jina la Yesu. Amina, amina, amen. Naomba tusome kitabu cha Kutoka sura yake ya 7 na mstari wake wa 10. Biblia inasema, basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao, wakafanya vivyo kama Bwana alivyowaambia. Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, ikawa 11. Twende. Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi peke yao, wachawi peke yao, wachawi peke yao, wachawi peke yao. Na hao waganga wa Misri wakafanya vivyo kwa uganga wao. Hey! Sema fire! Sema fire! Fimbo ya kina Musa na Haruni, ya Haruni ikawa nyoka. Farao akasema, oh, msinitishe. Yaani fimbo kuwa nyoka, msinitishe Bwana, hiyo ni kawaida sana. Ninao waganga wangu, ninao wachawi wangu, walio magwiji, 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 yaani wana uwezo wa kufanya fimbo ikawa nyoka, yeye mwenyewe akawa nyoka. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewa kitu, mtumishi wa Mungu? Yaani fimbo inakuwa nyoka, fimbo inakuwa. Hebu mtikise uliyekaa naye mwambie, sio kila nyoka wote unaokutana nao kwenye nyumba yako kwamba ni nyoka kweli. Sema, mwambie si kama ni nyoka kweli. Mwambie vingine vibibi, vibibi, vingine ni vibibi hivyo. Amina, amina. Na ndio maana tu ukishaanza kutafuta rungu, hujui amekataje kona. Yaani utatafuta ndani, toa godoro ile lenyewe la mita 2, toa kitanda, toa vyombo, toa kila kitu, uoni. Uoni. Ulivyosema tutafuta rungu la kupigia kichwa, nyoka alipotea, mpaka leo hujui ni tundu gani liko ndani. Hakuna nyoka. Amina, amina. Amina, amina. Na dawa yake sio rungu. Unasema na kuponda kwa jina la Yesu, na achia jiwe la Bwana kwenye kichwa chako. Wewe bibi, wewe babu, wewe kijana mzee, wewe mwanaume mchawi, wewe mtoto mchawi, wewe, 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 na kuponda kwa jina la Yesu. Amina, amina. Amina, amina. Utasikia tu kuna mtu yuko hoi, yuko hoi. Yaani kuna viumbe viko ndani ya nyumba yako, sio viumbe vya kawaida, sio viumbe vya kawaida. Mimi kuna mahali nishawahi kwenda yaani sikiliza, na huwa nawaambia siku zote, mtu anayewahubiria ana experience na hayo mambo. Amina. Kuna mahali nilishawahi kwenda kufanya maombi kwenye nyumba ya mtu tajiri, ana mali, lakini cha ajabu nyuki hawatoki ndani ya nyumba yake. Eldoret, naongelea ni Eldoret, sio Tanzania, Eldoret. Ameshawachoma. Wewe ni nyuki anachoma na washa moto mpaka ameunguza hiyo dari kwa moto. Amewachoma, kesho nyuki wapo. Amewachoma, kesho nyuki wapo. Amewachoma, wanafanya tu kuama, yani leo amechoma hapa kaunguza dari la mbao, kesho wako hapa kawachoma kaunguza. Yani nyumba ameunguza, ukuta umeungua ungua, nyuki hawaendi, hawaendi. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Nilipofika pale nikasema, sikiliza, tunakuja kupiga mkesha Ijumaa, hatufanyi mkesha kanisani. Ijumaa tunapigia mkesha kwenye nyumba yako. Tukawasha moto usiku kucha. Kufika asubuhi viumbe tulikuta vimeanguka. Vimeanguka, yani vyote yani mnyuki mmoja baada mwingine, wote wamefia hapo. Na kuanzia siku hiyo hawakurudi tena, wao hawakuonekana tena. Baada ya hapo misiba ikaanza kutokea kwenye ule mtaa. Yaani ni kuchanga tu, daftari linakuja, amekufa fulani, hata mjui anachanga tu, amekufa fulani, anachanga tu, amekufa anachanga. Yaani sikiza mtumishi, ulimwengu wa roho ni formula. Kuna vitu unaviona kwenye ulimwengu wa mwili sio asili yake. Kuna madereva atakwambia, nilikuwa naendesha gari, nilipokuwa naendesha gari ghafla nikaona nyoka mkubwa barabarani, nikafunga breki. Kwenye kufunga breki, nyoka mkubwa yuko barabarani, ndio nikaua watu wote wa nyuma. Ila niliona mbuzi anavuka, niliona nyoka anapita, niliona simba akasimama barabarani, niliona kamnyama fulani kama kasungura. Amina, amina. Kitendo cha kufunga breki ndio kuua watu. Nilikuwa naongea na mtu mmoja, alikuwa ni dereva, nikamwambia sikiliza, ukiona tukio kama hilo usifunge breki, nyoosha gari. Umeelewa? Nyoosha, kwa sababu kitendo cha kufunga breki, yani mahesabu yao ushike breki tu, na tukio kama linatokea ghafla, ni hapo, yani ni ghafla. Cha kwanza wewe dereva breki, na ndio umeua watu. Ila usipofunga breki umepita. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni mambo ya rohoni yatakayokusaidia ewe mpiganaji. Amina, amina. Unaona, unaweza kuona paka ipo kwenye compound yako, ni paka kila siku nyau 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 nyau, kila siku, kila siku, mara tatu, mara nne, mara tano, lazima aliye nyau. Wewe uelewi, ile ni lugha ya rohoni. Yale ni mambo ambayo hujui anachosema ni nini. Ndio wanawanga magonjwa, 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 nyau nyau, magonjwa, laana, mikosi, ndoa ivunjike, wapigane, nyau nyau, amani iondoke. Wewe uelewi. Huyu paka jamani, unatoka unafukuza, kesho tena baada ya muda, sio kesho, baada ya muda, nyau nyau. Wakishika pesa watoto waugue, waishie tu kutibisha watoto, nyumba nzima. Unakuta kila kuna familia kila baada ya mwezi wameugua zaidi ya mara 30. Kuna familia yani mwezi mkitoboa mjaugua, nasema kweli Mungu ametuona. Yani kila mwezi lazima alazwe mtoto, alazwe, kama sio mtoto mama, kama sio mama baba, kama sio hivyo utashangaa tu. Yani kuna tukio linatokea, lazima nilambe pesa mlizo nazo. Hata kama mna kibubu, yani una kibubu ndani, kuna tukio yani linalamba mpaka pesa za kibubu, unakavunja ka kibubu, na ulisema nitavunja baada ya mwaka. Sema